Zaidi wa juu kabisa. Umeelewa tofauti ya jalili na kabir? Naam, anasema wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya watu kuhesabiwa na kulipwa kwa mujibu wa matendo yao ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, liyajzia alladhina asau bima amilu, ili Allah subhanahu wa ta'ala awalipe wale ambao wamefanya maovu, wamefanya matendo mabaya, bima amilu, kwa sababu ya matendo yao mabaya waliyofanya. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, na ili awalipe wale ambao wamefanya vizuri kwa sababu ya matendo yao mazuri walioyafanya. Iqra hashia.
أحسن الله إليكم وبارك فيكم. يقول الحاشي رحمه الله تعالى: يخبر تعالى أنه مالك السماوات والأرض، الغني عما سواه، الحاكم بالعدل، خالق الخلق بالحق، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا من الشرك فيما دونه، ويجزي الذين أحسنوا وحدوا ربهم وأخلصوا له الطاعة بالحسنى الجنة. وقال: لتجزى كل نفس بما تسعى. والآيات في هذا المعنى كثيرة، يقرر فيها تعالى أنه لا يجازى كلا بعمل، لا يجازي
Yujazi yu laysa la aina la
كلا بعمل، إن خيرا فخير وإن شرا فشر.
indakum la indakum
نعم.
khata. Yuqarriru fiha ta'ala annahu yujazi laysa la shil ihdhar, futa hiyo la. Nani kaweka la hiyo? Futa hiyo. Chapa chapa hizi zingine sio watu wana inabadilisha maana kabisa. Futa ya kabisa hiyo, ziba hapo. Yaani unajua inabadilisha maana kabisa kabisa kabisa. Watu wengine bwana wanajichapia chapia tu vitabu ovyo ovyo tu. Matatizo. Yaani inabadilisha maana, inakuwa kufu. Hiyo maana ukitafsiri hapo ni kufu. Hawa wachapaji wa vitabu wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wenye chapa za kuchapa vitabu wasifanye mchezo. Naam, anasema yukhbiru ta'ala annahu maliku samawati wal ard, anaeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndio mmiliki wa mbingu na ardhi. Alghaniyu amma siwah, ni mkwasi asiyehitaji chochote, ametosheka na visivyokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala vyote, yani ametosheka na kila kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji msaada chochote. Alhakimu bil adli, ni mwenye kuhukumu kwa uadilifu. Khaliqul khalqi bil haqq, ni mwenye kuumba viumbe vyake kwa haki. Anaeleza kwamba liyajzi alladhina asau bima amilu, kwamba atawafufua watu siku ya Kiyama, atafufua viumbe siku ya Kiyama ili awalipe wale waliofanya vibaya, bima amilu, kwa sababu ya matendo yao waliofanya mabaya, mina shirki, miongoni mwa shirki, famaduna, na waliokuwa chini ya shirki. Wayajzi alladhina ahsanu, na awalipe wale ambao wamefanya vizuri, bimaana wahadu rabbahum, wamempwekesha Mola wao, wamekuwa ni watu wa tauhid, sio watu wa shirki, ni watu wa tauhid, ni watu wa sunna, ni watu wa taa, wa kumcha Allah, ni watu wa kuswali, wa kufunga, kuacha maasi ya kila aina, ni watu wa kujiepusha na kila aina ya maasi. Wa akhlasu lahu taa, na wamefanya ikhlas, wamekuwa na ikhlas katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika kufanya ibada, kutoa zaka, kutoa sadaqat, kukirimu wageni, kuacha kila aina ya maasi, kusaidia wasiojiweza, wa ila dhalik. Wakawa na ikhlas. Bil husna, Allah atawalipa husna, mazuri ambayo ni aljanna, pepo. Na kuna ziada ya pepo, nayo ni kuona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala peponi, kutazama uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio neema kubwa zaidi ya pepo.
Asema waqala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, litujza kullu nafsin bima tas'a, watu watafufuliwa ili kila nafsi ilipwe kutokana na yale inayoyatenda. As-sa'yu ni mambo unayotenda, matendo yako. Yasaa yani anatenda mambo, anaendea mambo. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathira, na aya ambazo zina maana hii ni nyingi sana. Yuqarriru fiha ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha ndani ya aya hizo annahu yujazi kullam bi'amali, kwamba anamlipa kila mmoja kwa sababu ya matendo yake. Sasa ungeweka la, ingekuwaje? La yujazi kullam bi'amali, Sheikh, inakuwaje? Katika kosa kubwa ambalo mtu anaweza akalifanya ni kuandika kitu au kuchapisha kitu kisha asikifanyie muraja, asikipitie. Acha kuandika kitabu, hata ukiandika message ya kawaida unataka kumtumia mtu, ipitie Sheikh. Unaweza ukaandika tusi, kumbe unampelekea baba mkwe au mama mkwe. Unataka kuandika mshamba ukaandika mchumba, ikawa shida. Kwa hiyo chunga Sheikh, chunga kabisa. Yaani S na C, unaona S na C, ukikosea tu unataka kuandika mshamba unaandika mchumba, unataka kuandika mchumba unaandika mshamba. Tofauti ndogo S na C. Sasa yani pitia, sio unajiandikia tu. Ah, we vipi? Hizi simu hizi zina nani? Acha simu, hata kama unaandika kwa mkono barua, pitia mara ya kwanza, mara ya pili, afu ndio tukona una haraka gani? Mbona unasikia bwana kanitukana, hana adabu yule kijana, kanitukana bwana. Wewe mwenyewe unaapa viapo, wallahi sitaki kumtukana yule mzee, na hapa kanitukana kijana, ushahidi nao. Kikao cha ndugu, wewe unaenda unajiamini kweli kweli. Mzee taratibu anavuta message hii hapa bwana, hebu angalieni, si maneno yake, namba yake, mnaona tena kwa WhatsApp kabisa, unaona unaona umekosea kwa sababu da aibu, unajua mzee sijakusudia, unajua sasa kwani mpaka waje wakuelewe hapa viapo vyote. Wanaweza kaja akakuelewa, lakini baadaye sana kikao cha ndugu, yani rudisha mtoto wetu bwana, kijana una adabu bwana, kijana una adabu kabisa bwana, tukana rudisha. Unapokonywa mke kwa sababu haraka haraka. Sasa ndio hawa waandishi wa vitabu au wachapa vitabu, mwandishi mwingine mchapaji, yani wanachapa kwa ajili ya kuuza au kwa ajili ya kutoa, wanatakana wafanye muraja mara mbili mara tatu, uhakikishe kwamba kweli mashine yako haijakosea, kompyuta haijakosea, mikono hii ina shida, hii mikono kutepe. Unaandika kitu shekhe, unauhakika mimi hapa niko sawa, unakuja kuonyeshwa kosa. Wakati naandika risala ya majisteri, wakati naandika kuna kosa ambalo tena kosa lenyewe kwenye jina langu, jina mwenyewe nimechapa vizuri, nimechapa safi kabisa vizuri kabisa. Kwa hiyo nimeenda pale kwenye mnakasha pale kwenye kunakishiwa, kosa la kwanza kabisa mwenyewe najiamini vizuri. Kosa la kwanza katika risala hii, kosa la kwanza kwenye ghilafu ya juu. Kosa nini? Wewe jina lako nani? Khamis Imam Hussein. Khamis au Hamis? Yaani nimesahau, badala kha nimeandika h, ha, ha. Halafu na kila napita hapo sioni, yani sioni. Tabi, usifanye mchezo bwana. Yaani maandishi ni kitu kimoja hatari sana. Na ndio maana katika sifa za maruwati waadilifu Ni mwenye sifa zifuatazo: awe ni adlun dhabit, awe ni adl kwa maana tadayun, ni dhabit, ni mwenye itqan. Watu wa hadithi wanasema adhabt huna ina maana mbili, dhabtu sadr na dhabtu ish kitab. Dhabtu sadr na dhabtu kitaba. Yani dhabtu sadri maana yake ni kuhifadhi zile hadithi, uwe una hifadhi yako ni kawi, hata ukiamshwa usingizini ukikurupushwa hadithi kadha kadha kadha, unaleta isnadi yake, tumee hadithi zako unazileta. Dhabtu kitaba ni kama wewe zile hadithi zako umeziandika, kile kitabu chako uwe unakifanyia suyana. Suyana maana yake ni kukifanyia murajaa na kusahihisha makosa ya uandishi na kukihifadhi sehemu nzuri kisiliwe na mchwa na vitu kama hivyo, ikiwemo kusahihisha makosa ya uandishi. Ndio hiyo ndio dhabtu kitaba. Ni katika mambo wanaozingatia ahlul hadith. Kwa hiyo sio jambo la mchezo mchezo. Kwa hiyo anasema annahu yujazi kullam biamali, kwamba kila mmoja atalipwa kwa matendo yake. In khairan fa khair, ikiwa ni matendo ya kheri atalipwa ya kheri, wa in sharran fa shar, na ikiwa ni matendo ya shari atalipwa shari. Sasa ukisema la, mtihani shekh, sallallahu salama wal afia. Kwa hiyo nuskha hiyo, kosa hiyo lazima mrekebishe. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.